Na tulishapata claim wiki mbili zilizopita, lakini leo tulijaribu kuweza kufanya kama trial games, mashindano ya majaribio tunayafanya hapa kwa ajili ya sasa ya kwenda kesho kuanza mashindano ya Umitashumta mkoa wa Arusha. Sisi kama jiji leo hizi trial tunafanya na shule mbalimbali ambao kuja kucheza na vijana wetu kwenye timu yetu ya wilaya, na tutapata, na ndani ya trial hii kuna baadhi ya watoto tumewapata, kwa hiyo tunawaongeza kwenye ile orodha ya awali ya timu yetu. Na sasa wito wangu ni kwamba timu yetu ambayo uioni hapa ni timu ya goalball ambayo iko katika shule ya msingi ya Temi, ambako ndio kuna kiwanja cha mchezo wa watoto wenye uoni hafifu ambao tunao ndani ya jiji letu la Arusha na wanashiriki katika mashindano ya Umitashumta mwaka huu. Na sasa wito wangu ni kwa mawakala, wakuzaji wa vipaji. Nadhani ndio njia mwafaka sana ya kutumia mashindano ya Umitashumta, haya mashindano ya shule, kwa ajili ya kuja kutoa watoto ambao watakuwa wameonekana wana high performance kwa ajili ya kuisaidia taifa letu katika michezo mbalimbali, kwa sababu Umitashumta inashirikisha michezo yote. Lengo letu hasa mwaka huu ni kwenda kurejesha baadhi ya vikombe ambavyo mwaka juzi, sababu mwaka jana nchi yetu iliathirika na corona, kwa hiyo mashindano haya yaliahirishwa. Lengo letu yale vile vikombe ambavyo tulikuwa tumevipoteza mwaka juzi tuvirejeshe, hasa mpira wa miguu. Mpira wa miguu tulipoteza. Sasa mwaka huu nia yetu ya dhati, kama unavyoona hapo ndani tunaendelea na trial match kwa ajili ya na kwenye trial match ya football kuna watoto wameongezeka tayari, tunaenda kuwaongeza ili kuhakikisha tena kombe letu ambao tulikuwa tunalishia kwa muda mrefu linarudi ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Na tunataka mwaka huu asilimia 80 mpaka 70 ya watoto watakaounda timu ya Umitashumta mkoa kwenda Mtwara watoke ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Hii inatupa kwa sababu ya maandalizi tuliyofanya.
Tunategemea katika mashindano ya wilaya zote kuanzia netiboli, football, handball, jiji la Arusha tushike vikombe vyote na hata mpaka tupate krimu ambayo inatoka jiji kwa ajili ya kuwakilisha ngazi ya taifa. Hao wenzetu wameanza kuwasili leo, lakini na imani tunapoenda kukutana hii kipaji ambayo tumevichambua wataenda kupata shida kweli kweli. Private tumeona katika riadha wametusaidia kwa kiwango kikubwa. Wengi ambao wamekimbia katika mita 200, mita 100, 400 wameparticipate vizuri na wameshinda kwa kiwango cha juu.